Katibu Mkuu wa Umoja wa Walimu Wasio na Ajira Tanzania NETO, Daniel Edgar Mkinga amedai kuwa kukamatwa na jeshi la polisi mkoa wa Pwani akiwa nyumbani kwake Kibaha Miembe Saba majira ya saa 3 kasoro usiku wa siku ya Jumanne Februari 25, 2025. Kwa mujibu wa taarifa alizozitoa mke wake, Mkinga alikamatwa na askari watatu kutoka kituo cha polisi Maili Moja Kibaha katika ushuhuda wa viongozi wa mtaa wake akiwemo balozi na mjumbe. Taarifa iliyotolewa na NETO tarehe 25 2025 Februari inaeleza kuwa Mkinga anashikiliwa kwa tuhuma zinazohusiana na ushiriki wake katika jumuiya hiyo. Agnes Mpundi, makamu mwenyekiti wa NETO, ametoa wito kwa wanasheria na mashirika haki za binadamu kusaidia kuhakikisha Mkinga anapata uhuru wake. Tunaendelea kuwakumbusha kuwa NETO si chama cha siasa wala haina nia yoyote ovu dhidi ya amani ya nchi yetu. Umoja huu unahimiza serikali kutoa ajira kwa walimu na kutekeleza makala zinazoandikwa kwa mamlaka husika, imeeleza sehemu ya taarifa hiyo, huku NETO ikisisitiza kuwa itaendelea kupigania haki ya walimu wasio na ajira na kuomba serikali ifanyie kazi madai yao. Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC imelaani vikali kukamatwa kwa Mkinga, ikieleza kuwa imechukua hatua za kisheria kwa kumtuma wakili wake kufuatilia dhamana ya Mkinga na imeileta jeshi la polisi kumwachia mara moja, kwani hakuna kosa lolote alilotenda kwa kudai haki za walimu. Hata hivyo, juhudi za kupata kauli ya polisi juu ya kukamatwa kwa Mkinga bado zinaendelea. Hatutaacha kufuatilia suala hili kuhakikisha kuwa katibu wa NETO anapata haki zake kwa mujibu wa sheria, ameeleza THRDC katika mkutano ambao walikuwa wametoa tamko rasmi kuhusiana na kile ambacho kimezidi kuendelea. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Dar es Salaam wa Geita Safia Jongo Po alimkamata Februari 24, 2025 baada ya uchunguzi wa awali kubaini kuwa umoja huo hauna usajili rasmi kutoka mamlaka husika. Polisi walisema mtuhumiwa alihojiwa kwa mujibu wa sheria kueleza tuhuma dhidi yake na kwa sasa yuko nje kwa dhamana huku uchunguzi ukiendelea.